Hii citizenship niona kuna watu mimi naona ma citizenship wa US wanalala kwa streets naishi vizuri kushinda ma citizen. What are you talking about? Are you fucking crazy? You have a small brain. Ma citizens wamelala huko downtown ni wengi, hata serikali yao wenyewe haisaidii. Mimi najisaidia, mimi niko huku nafanya kazi kwa bidii, naishi vizuri kujishinda, naendesha gari poa, niko na nyumba poa, niko na mahali pa kulala na blanketi. Unakuja kuniambia tuna brag about citizenship. Are you fucking decreased? That shows how small your brain is. Stupid ass bitch. You can't even realize the citizens are struggling in this country.
Citizenship is nothing.
Kuna mpaka ma veteran wenye wameenda war kwa hii nchi. Na uko kwa streets, they don't have homes to live in. Ah, na yeko. People like me are the reason why this country is still standing on its feet. Because tunajituma. The rich does not care about the poor. The rich does not care about wale walienda vita kwa hii nchi. And I'm telling you that I swear to God. Kwanza kitu moja nilidharau nayo hii.
America is built by migrants.
Listen to me, listen to me. Nilienda huko chini Sonke, nilienda downtown. I swear to God, Steve can tell you. Steve anaishi close na downtown. Steve will live like 5 minutes away from each other.
Five minutes from here.
Ukienda downtown Seattle kuna watu wengi homeless mpaka unajiuliza hizi pesa za taxpayer inaendaga wapi? Maza na watu utapata mtu amesimama hivi 59 hours. Ukienda ukiangalia mse vizuri, former military person. Mpaka unajiuliza watu walifanyia Mungu nini? Ana anakuja hapa na brag ati ni citizen bro. Chukua citizenship nayo kwa upanguzi nayo mkundu ndio kuja tuambie shit. Real shit. Mimi na deal nao, mimi naendesha Uber huko chini every day. Naenda kwa rich people na kwanza saizi leo nimetoka kwa rich neighbor mpaka nauliza hata naombaga Mungu akispace side gani? Na ukiangalia wengi, I swear to God, si watu walizaliwa hapa. Ni hawa manini watu ma Russians, not even Russians, hawa nini ma Chinese.
Russians, Chinese na Indian na nini.
Bro, mzee anaishi kwa mansion yenye iko probably a fucking bungalow. Mama Indians wenye wako na nini wanafanya na Amazon. They are the technicians there, the engineer. Yo, what are you fucking talking about? Are you fucking
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
chill out?
Really seriously?
Anakuja, the fire is burning. Nakam, nakam.
Shida ni nini? Si uko
Ah, nakuja, nakuja. Ngoja ni address bana. Ala amenichokora leo mkundu. I must deal with her. Sasa kuja kushout huko nakam. Unasikia? Akuja sema hapa kama anadanganya, kama bwanake hakudinya sister yake akampea mimba. Si mimba ilitolewa? Akuja sema hapa kama anadanganya, Ann Ayieko ulikopesha Jason 1 million Kenyan shillings, you have not paid. Every time Jason anakudanganya, kazi ni hivyo, unasema uko na pesa. Ni pesa gani uko nayo? Wewe ulikuwa caregiver kama mimi. Na sio still the same caregiver. Na unapika chapati part time. Huyu hata lalagi, anatoka shift akiingia shift. Akiruka kwa hii shift, anatoka kwa ile shift nyingine. Na anapatiwa pesa na familia za watu wanafanyia kazi. Kuja hapo, kuja hapo uongee. Kama anadanganya.
Hizo chapati za $2.
Chapati za $2, that is what she's, hiyo ndio side hustle yake. Mimi najua kupika chapati soft kukushinda. Nikifungua side hustle hapa Seattle, I will take your business, motherfucker. Hatunakuja hapa kuniambia ati sijui ati Big Daddy. Nimekufungulia live ng'ombe hii. Kuja ucheze hizo evidence useme mahali nishai kuomba kuma gasia takataka ya municipal wewe. Uko na matako zinatoshana na dunia mzima. Ukifungua matako hivi inanuka nyumba mzima itakuwa inanuka bambla. Na nataka kusikia matako yananuka samaki. Gasia wewe. Fungua live nicharaze. Niko na wewe hii wiki. Na mimi nakwambia lipa Jason one what I swear to God, guys, let me get hold of Jason. Jason will come and tell you here the truth. And owe Jason 1 fucking million Kenyan shillings. Alikopa pesa kadhani Jason ataanza kucheza kazi mimi nilikuwa nacheza. Mimi sikuwa nakutongoza nipate pesa zako. Pesa gani niko nayo Ann? Unaendesha Mazda sijui Mazda gani? Mimi niko na RAV4 2023. Gari yangu ni hybrid, yako ni ile manual unaweka mafuta from mkundu to mkundu ya gari. Gasia hii. Ulipledge your allegiance to yako, hizo ndio ushetani zimebaki. Utatoka hii TikTok, I swear to God Ann. Utatoka kwa hii TikTok kama umevaa suruali wa kichwa. Cheza na sisi. You played with fire. Ulienda umebeba Biblia uka swear to somebody that you will be there, sijui utakuwa huu utakuwa huu. Nilikuwa na kungoja by the way, nimesikia ulisema ufungue, nifungue ufungue. Na kesho tena nakuja na evidence zingine. Mimi nitakuchokora mpaka siku ya mwisho. Nasikia kwanza ulikuwa lesbian huko Kisumu. Hii hata inihusu kwa sijui.
But I will say what I know. You owe Jason 1 million, go pay. Enda ulipe ule Mkisii. He's a very nice cool dude. Pay him his money. Lipa Jason 1 million yake. Kama anadanganya ukuje useme. Na ukuje useme hapa kama anadanganya, bwanako alidinya sister yako akampatia mimba. Mimba si uliforce sister yako atoe mimba? Uko busy na shift.
Rudi hapo kwa Bambla.
Umetoka 16 hours shift, umetoka hiyo umeingia shift nyingine. Bwanako atapata time ya kukudinya, atasema ati yo, mimi niko na bwana nikitaka udinywe wapi? Wewe mwenyewe hata uoshi matako vizuri, matako kufungua hivi inanuka bambla nyumba mzima inanuka samaki. Hata bwana amechoka na hiyo kinembe. Naona anadinya sister yako, sister yako ni petite. Enda gym, punguza weight. Big Nyash is not everyone's cup of tea. Bloody fuck me wewe. Ati unaniambia ati I'm a US citizen. So what? My kids are born, I have three kids that are born here citizen. Wewe wako bado umeleta hapa, they will stay here for almost 15 years without being citizen. You got that citizenship because you know what you did. Ulidanganya serikali hapa. You with your sentiment of ati sijui mara ulikuwa unakimbizwa nini. So ulikuja hapa uka act ati wewe ni lesbian. Na huku umeolewa na mwanaume. Sasa ndio ulikuwa ati sijui bisexual after knowing that you could have both genders in the US. Motherfucking wewe. Wewe ni wa kukuja bana. Mimi niko na wanawake wawili walikuja huku na nini? Na green card. They're all citizens and you just hapa nikibeg nikisipa. Mimi ningekuwa mtu wa kusimp ningesimpia wanawake wangu. I would simp nipate citizenship. But mimi ni simba and mimi I'm the lion. I don't simp for shit. I will never bend over for nothing. Vile uli bend over ukapata makaratasi ndio kuja hapa kutupigia makelele. Ati hata Mungu, kwani wewe unapatia hata makaratasi za US? Ghasia hii takataka ya municipal. Si upatie watoto wako watatu wenye ulileta. Si watoto wako walikuwa wanateswa huko na masista zako. Tukakucharaza hapa TikTok ndio ukamea akili ukaleta watoto. Mimi watoto wangu wangapi? Watatu wako hapa. They are all citizens and I don't even brag about it because I don't have to. I don't need to. I'm an old solo soldier. Na endo wae huo soja wako. Kwanza huo soja wako Arua, mtafutie kazi huko Jeru, huko nini, huko Canada. Arua ni kama siku hizi anateseka. Arua ameparara na masijui manywele, hata pesa ya kushuka nywele hana. Anakuja hapa TikTok kuomba 59 hours a day. I'm like, hey, Arua uko majuna uko ati sijui uko live. When uko live uko vacation, Steve ametoka South Africa. Steve kesho anaweza enda Germany. Arua uko TikTok 59 hours a day na hiyo sauti yake. Hey, Big Daddy. Huwezi sema uliomba pesa uhitaji. Arwa, pesa niliomba na sikuwa nahitaji, nilikuwa nataka kuirudisha Gambia hii. Mimi sina njaa yenye mko nayo saa hizi by the way guys. Nime elevate myself and I can tell you for free. Steve is my witness. Steve anakuja hapa kwangu tunakunywa pombe, tunaenda kwake tunakunywa pombe and we maintain that respect regardless of our fights. Basi kama nyinyi maduanzi wenye mko hapa na madomo kama mdomo zenu zimeshinda na mkundu zenyu. Mkundu yara akipanua hivi haizi atapumua. No wonder Menace alikudanganya Jerry Mary. Na nilikwambia Menace, huyo Jerry Mary is your star. Take her. Arwa did not deserve that beautiful woman because he cannot maintain a woman. Jerry Mary is a fucking whole level of a woman that needs a real man. Unanyang'anya mpaka demu wako. Uko hapa bado tunasema ati wewe ndio uliachana na uko TikTok 47 42. Guys, if I'm on vacation, let me tell you guys the truth. Unaona hii vacation yenye Steve alienda? Steve ameenda vacation South Africa na amepeleka na Benta. They've been enjoying hawako TikTok hapa 24 hours. Ukiombaomba coins, ati sijui tap screen share live and all that shit. That makes you look weak, broke, and you are the bitch that needs to be given money. You have no shit on your name. Mimi napiga Uber zangu hapa nikienda vacation najua nimepiga Uber, nimepiga Uber, nimepiga Uber. Mkundu wangu imeweka red, sina pesa ya kushare huko nje. But nikienda huko nje niko na pesa ya kucheza nayo because nimepiga Uber mpaka mkundu wangu imekuwa red. Naona nilichokupatia kupatia masima na siku hizo sikuji kwa hizo magame zenyu za matakataka because si ati sina pesa. Nilichanuka maumbo wa nyinyi. Mkuje nimekupatia what to say tomorrow. Kuja confess kama una pesa ya Jason na kuja tuambie kama bwanako akudinya, kama bwanako akudinya sister yako akampea mimba, mkabidi mkaforce sister yako atoe mimba. Nilisema kuna cheza hiyo recordings mali nilikuomba kinembe gasia takataka ya municipal. Wewe mwenyewe ni mkubwa, ni mchafu, hata before nifungulie kinembe, kinembe yote kifungua tu hivi mguu mbili, harufu imepiga nyumba kama samaki imeoza. Nishatapiga mpaka huko na vile mimi hygiene nini, my hygiene system is very high. I cannot stand the smelling things. Ukipanda hivi nilisha faint. Na.
Napatwa shakahola. Nikuwe na ukimwi na tena nisikie harufu ya samaki yenye inanuka imejaza nyumba. Si nitakuwa nimekufa, guys? I will be suffocating, I will be taken to ICU. Napigwa na 911 hapa. Niseme nimeshikwa na shiza, nimesikia harufu mbaya na ukimwi wangu imepanda, ukimwi yangu iko juu ya roof. Nicharaze na vitu nimesema.
Babe, ebu, ebu piga shot babe, piga shot. Ai, hao watu wamekuzoea. What the fuck?
Wamenizoea ati hapa anasema ati biga. Ah, nimekudea, cheza hiyo recording. Uniambie ni nini nilisema. Na make sure hujaiedit cause nipandishe kwa live yako niji explain. Mimi nilipata Lady Jack charaza huyu dem. Na nishajua huyu dem ni mnafiki cause ana amenirusha chini ya basi mara kadhaa. Ana amenilipa mpaka nicharaze Boscan. The next thing ako kwa live ya Boscan maze. Mpaka mimi najiuliza, guys, I'm talking of 2-3 years ago. Anne is the most weakling person I've ever met. She used to cry on my phone akiniambia, "Oh Biggie, sijui mara nini, wewe ni kama brother yangu, usio," but I'm like, yo, whatever you're doing has nothing to do with me because you're picking fights, and when it fights comes to your door, you want to run away. When you hire a guys, when you hire a gunman, you don't control where the bullets will land. Mimi the next thing niko kwa live yangu na charaza Boscan, nasikia Anna ako huko. I was shocked. I was flabbergasted. Or Okaro is my witness. Napata huko amemute. Na sasa ameniambia nini nifinye Boscan mkundu. Mimi guys, Boscan we make peace like few months back. Mi na Boscan we were the worst enemies. Boscan alikuwa ananifinya na mimi namfinya na tunafinyana the way it was supposed to be. And that was the cause of his. Ananiambia nifinye Boscan, amenipatia sijui ameniambia na atanitumia lion. The next thing nikifinya Boscan anaruka kama popcorns. Boscan, kesho nakuja nikwambie hiyo story by the way. I will come and tell you. She used to hire me to finya you. When I finya you, I saw on your live, I was shocked. Nikajiuliza kwani huku ni wapi? Mimi nilishindwa, nilisha nguvu na hizo nijue zile mainzi nilikuwa na napiga JD. Ilikuwa kwa mama leader, nimetoa shati mazee, I'm wild up for Boscan na finya Boscan kama guys, mnakumbuka ile time ya Ramadan? Ile time yenye Waislamu karibu wanizike.
Mi nakumbuka.
Juu nilisema sijui Boscan.
Eh, ulikuja ukasema kitu kuhusu nini?
Yeah, I said it's Ramadan na Boscan instead of aende asujudu, what, how do you say, whatever they do.
Eh, sijui nini wanainama wewe. Eh, the way they have to bend and ilikuwa mbaya.
Yeah, they're supposed to be like worshiping during Ramadan and he's on TikTok. Anna was on my DM that time telling me to protect her because Boscan alikuwa amemguza. The next thing namuona huko kwa Boscan. Nikasema, hey, huyu ana backbone. Sikuwa mrukia by the way. Nyako called me akaniambia, "Big Daddy, I know it has escalated, but we should address Ann. You all my people." Nikanyamaza. But later on I confessed, nikasema Nyako,
Ulinyenyekea na ukaomba msamaha.
nikaomba msamaha. Nikakuja nikasema ukweli later on. Nikamwambia Boscan, mimi sikuwa nakukanyaga because we have vendettas with you. Hii mwanamke nitafuta ikaniambia nikufanye nini? Nikukanyage. Akuja aseme hapa kama hakuniambia nikanyage Boscan. Hata hakunilipa by the way. Anakuja hapa nasikia akipiga akiwika wika ati birthday zangu. Birthday zangu, birthday zangu ulikuwa unakuja because you wanted visibility. You don't do so, and Ann Ayieko does not do nothing for free. She does not. Unakuja birthday yangu, mimi natumia lion moja, natumia sijui ati two universes. Umekuja birthday yangu ama umekuja birthday ya ati? That is like an humiliation. It's my fucking birthday. You come to see me. Anyway, I don't want to drag auntie to this. But Anna, I dared you today. Rudisha hiyo mdomo yako refu hapo, seme kama bwanako akutomba bibi sister yako akampa mimba, mimba mkatoa. Ukuja hapo seme kama uko na 1 million ya Jason. Ulikopesha 1 million, hujawahi rudisha. Na Jason ni vile, by the way, you all should know one thing. Jason ni mtu mpole, hapendi chai. Jason does not like kelele. Ule Jason mwenye Jennifer alipeleka kwa mganga. Hivyo ndio vile Jason alitokaga TikTok. Kumbe Anna alimkopesha 1 million, akaanza kumzungusha hivi na hivi, na you know Jason will not force you to pay them back. And it's the same thing Jennifer alifanya. Alimpeleka kwa mganga, Jason akasema nini? You know what, enough with TikTok. Siku hizi hata gift hiki. Jason alikuwa ma level 40. He does not give shit and he was one of the first people kuingia level 40. Kama anadanganya mkuje muone.
Ndio maana Jason amepotea hivyo.
Jason alileta kugift. Ann Ayieko kuna 1 million yake Kenya shillings 1 million.
Oh my God.
That is like 10 grand. Imagine somebody giving you 10 grand.
That's a lot of money.
Unakuja kusema ni loan na ulipi. Na uko hapo na ringi watu kusema uko na pesa gani uko nayo?
That's a lot of money.
Zile coins za Nyako zenye alikuwa anajisifura. Kumbe Nyako alikuwa anampatia pesa zilikuwa tunachanga hapa, ni yeye alikuwa anapewa, anageuza kwa PayPal anatuma coins. Sisi tunadhani
Zile ma 50,000 ilikuwa natuma hapa.
Yes.
What the hell?
Sisi tunadhani ako na pesa. Ati ana ako na pesa, anatumia pesa gani? Na kalikuwa kakiagiva kama Big Daddy ng'ombe. Akuja confirm hapa.
Ayieko.
She failed the moment the hubby alidinya sister yake akampatia mimba. Kama anakuja anadanganya sema mimba ilitolewa. Akuja sema hapa kama ako na 1 million ya Jason. Mimi nitaongea bana. Mimi siogopi mtu at this point. Na I swear to God, Ann, kesho fungua live. Nitaleta Jason, you confirm the truth. Tutakuaibisha mpaka kwa mkundu yako ndani. Nakuja hapa. Hata hii citizenship niona kuna watu mimi naona ma citizenship wa US wanalala kwa streets, naishi vizuri kushinda ma citizen. What are you talking about? Are you fucking crazy? You have a small brain. Ma citizens wamelala huko downtown ni wengi, hata serikali yao wenyewe haisaidii. Mimi najisaidia, mimi niko huku. Nafanya kazi kwa bidii, naishi vizuri kujishinda, naendesha gari poa, niko na nyumba poa, niko na mahali pa kulala na blanketi. Unakuja kuniambia tuna brag about citizenship. Are you fucking decreased? That shows how small your brain is. Stupid ass bitch. You can't even realize the citizens are struggling in this country.
Citizenship is nothing.
Kuna mpaka ma veteran wenye wameenda war kwa hii nchi. Na wako kwa streets, they don't have homes to live in. Ah, na yeko. People like me are the reason why this country is still standing on its feet. Because tunajituma. The rich does not care about the poor. The rich does not care about wale walienda vita kwa hii nchi. And I'm telling you that I swear to God. Kwanza kitu moja nilidharau nayo hii.
America is built by migrants.
Listen to me, listen to me. Nilienda huko chini Sonke, nilienda downtown. I swear to God, Steve can tell you. Steve anaishi close na downtown. Steve will live like 5 minutes away from each other.
5 minutes from here.
Ukienda downtown Seattle kuna watu wengi homeless mpaka unajiuliza hizi pesa za taxpayer inaendaga wapi? Maana na watu utapata mtu amesimama hivi 59 hours. Ukienda ukiangalia mse vizuri, former military person. Mpaka unajiuliza watu walifanyia Mungu nini? Ana anakuja hapa na brag ati ni citizen, bro. Chukua citizenship nayo kwa upanguzi nayo mkundu. Ndio ukuje tuambie shit. Real shit. Mimi na deal nao, mimi naendesha Uber huko chini every day. Naenda kwa rich people na kwanza saizi leo nimetoka kwa rich neighbor mpaka nauliza hata mpaka Mungu akispace side gani? Na ukiangalia wengi, I swear to God, si watu walizaliwa hapa. Ni hawa manini watu ma Russians, not even Russians, hawa nini ma Chinese.
Russians, Chinese na India na nini.
Bro, mzee anaishi kwa mansion yenye iko probably a fucking bungalow. Mama Indians wenye wako na nini wanafanya na Amazon. They are the technicians there, the engineer. Yo, what are you fucking talking about? Are you fucking serious? Now imagine most of these people, they're here with visas, not even green card. And watu wako na manyumba supu. Me I drop them every day and I interact with them on a personal level. Especially the Indians.
Bellevue mzima ni Indians wamejaa.
Imagine the whole Bellevue. Now Bellevue is considered like a fucking rich neighborhood in Seattle.
Hiyo ni mahali Bill Gates anaishi.
Bellevue ni kuna pesa. Mimi leo nimedrop msee mahali mpaka nikashuka mazee. Msee ananiambia ako na he's here on a visa, he's working, amekubaliwa kufanya kazi. Is a what? Is a sijui whatever, an architect something. An engineering architect. Na ana makaratasi muli, ako on visa, bro. This motherfucker lives in a fucking huge mansion. Nilikuwa naangalia nikasema hawa watu mpaka mimi mazee nilikuwa najaribu kuchukua video kwa hizo places nikauliza watu wanafaceingi wapi wakiomba? Where do these people face when they're praying? And they're young, they wako 32, 34, 33, 36. Mimi niko 39. Mimi karibu nazoeka, back yangu is I'm breaking my bones. Unasikia? Mimi nawapelekaga airport, guys. Nawapelekaga to airport. That's why I go to North. Naendaga every tuko nikuchukua Wahindi nikiwapeleka airport. I swear to God, those Indians, bro, they live in nice, clean places and they don't even have citizenship. They're not even green card holders. They're here on ile work visa ya kurenew. Can you imagine that? When I see somebody bragging here is a citizen, na kuangalia na unajiuliza wewe.
Wanakuwaga na kitu bigi, wanakuwa na kitu inaitwa H1, eh? Ukae ukijua hivyo.
Sio H1 ya kazi ya kurenew muli.
Visa ya kazi, yes.
Si ndio hiyo?
So those people they earn a lot because So inamaanishaga those guys are fucking expatriates wenye wamesoma, si kama mimi naona kuja kupeleka Uber hapa.
Yeah, the daddy is right here.
Those guys are engineers. Differentiate your class and them.
Muli,
Yes, sir.
the fact that they're immigrants and we have citizens that are bragging to be citizens,
Muli, you're not getting the point Biggie anapeana.
then you're missing the point out. It's not about kusoma. Indians tunajua kuna Indians are mostly, mimi I swear to God, sijaona Indian mwenye ajielewi. Indians mostly the ones I've known, they're either doctors, they're never even CNAs or RNs. Indians straight doctors, electrical engineers, they have those big big positions.
No.
Mimi upiga story now, muli unajua vile Indians are so fucking open minded. Mimi upiga story now. Those motherfuckers are smart. Unasikia? Na wanaishi kwa mani
Hautaipata India na anafanya nini minimum wage.
afanye kazi, hebu tafuta Indian anafanya caregiver unikuja uniletee
DNA. DNA.
Hakuna minimum wage nao ma Indians.
basi.
Upate na watu.
Upate nitafutie mmoja anafanya hata kazi ya ujinga hapa US.
Hakuna, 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 hakuna.
Wenye wanafanya kazi ya ujinga wamekuwa kwao.
Lakini wewe ukifanya wiki 2 ushatupostia picha na nini na scrubs ati wewe umeshakuwa daktari bloody full. Twende nalo.
Zidadi, kwani we ni lawyer wa Ann Ayieko?
Mimi ndio anaweka wapi? Na mnamficha tena ni kwele yake mboi, wewe pia umechanganyikiwa.
No, Zidadi ni lawyer wa Ann Ayieko. Kwani
No, Zidadi is everywhere. By the way, understand Zidadi. Zidadi siku hizi mimi mara nilichoka kumkasirikia cause is everywhere. Huyo alikuwa ananifinya huko.
is everywhere. Yeah, by the way.
Ako kila mahali kama mavi. Ako akihuku ako huko. Ukizunguka huko ako huko. But what I was saying was this. Muli, this is for fact. Ann Ayieko alikuja akasema nilimkopesha pesa. Yes, I did. Hakunitumia hiyo pesa. There was no need of talking about it. Did she tell you guys that alikopesha Jason 1 million na hajawahi tumia hiyo pesa? Wacha sasa nikupatie chai. Unajifanya wewe ndio tea collector.
Hiyo nao niko nayo lakini ilikuwa sijapewa permission niitoe, lakini twende nalo.
Ako na 1 million ya Jason Kenya shillings. And she's been dodging, she's been running away. Kazi yake ni kuzungu. Hata I swear to God, she will be very surprised niko na information. Muli akuja kuambie kama bwanake hakudinya sister yake, akapea sister yake mimba. Sister yake alitoa abortion ya bwanake. She was forced aenda atoe hiyo mimba. Na hakupa kusema niko na mtu nikitaka naweza nidinya. Unadinywa saa ngapi? Mkundu wenyewe umezungusha kila mahali. Ukitoka mashift ni kupika chapati.
Zidadi, unmute yourself.
Hiyo no, hiyo ya Jose sikuwa najua kama ni sister, lakini kuna allegation fulani.
Si Jose, Muli nisikize. Ann Ayieko na husband. The husband ndiye alidinya sister yake.
Okay.
Blood sister, not step sister.
Wa ehe.
Akapatia sister yake mimba and the sister was forced afanye abortion. Kama nadanganya kuja seme.
Kenya ama huku?
Hapa US, kwani alikuwa na bwana US, bwana Kenya nawe?
Na mbona amesema mambo na mzungu? Kwani ako na black and white?
No, Ann Ayieko ana mzungu, Ann Ayieko anaishi na Mwafrika kama mimi na wewe, Mkenya mwenzake.
Really?
Alidinya sister yake because she was unavailable kwa kitanda. Sister yake was available. Ni sister mgani utakuja kuishi naye akubali kulala na bwana?
Na hiyo nyashi yote.
Ngoja, nyash si shida, nyash ni mavi. Hebu nikuulize aje, hii story uko na evidence? Because this one kulingana huyu dem ni citizen.
Muli, I don't need evidence. Go and ask her kama bwanake akutomba sister yake akampea mimba. Please. Unasikia? Enda uliza Ann Ayieko, did her hubby, the so proclaimed mtu wangu mwenye anashinda akiimba hapa, alidinya sister yake akampatia mimba ama akumdinya? Ndio kuja uliza kama niko na evidence.
Because umesema because Ayieko was unavailable kwa bed.
Sasa kaa anapika chapati.
I don't know. I was not living in that house.
Ngoja, songea huku hapo, wacha story toke na mwenyewe. Ilikuwa nini Bigi?
Muli, story yenye amedinyana, I cannot be able to explain.
Yes sir.
Just ask her the question that I'm telling you. Muulize kama aje bwanake alilala na dadake akampa mimba na hiyo mimba ilitolewa because ilikuwa ya bwanake, yes or no. See, I cannot give the details. I can only give the story.
Okay, sawa.
So ask her kama bwanake alilala na dadake akampa mimba na hiyo mimba ilitolewa because mimba ilikuwa ya bwanake.
Sister.
Na umuulize kama bwanake aku abuse one of the clients because bwanake is also doing caregiving. Bwanake CRN, C senior is a caregiver kama wengine wetu wenye tulikuwa huko mwanzo.
Ile kitu najua bwana Ayieko tu, ngoja, ile kitu najua bwana Ayieko, ile kazi anafanya Ni wa lab, anatoaga watu damu akipima damu.
Muulize kama kwa
Ni wa lab.
Sasa hiyo ndio umeambiwa, but wewe mimi nakwambia ukweli nitaki kusikiza. Bwana Yeko, Bwana Yeko alikuwa nani?
Okay, niambie ukweli.
Alikuwa caregiver. Place alikuwa anafanya kazi. They were doing the same job.
Okay.
Nasikiza?
Ehe.
Na I think for some reason, I don't think this is what was said.
Ehe.
Unajua kuna not everybody is patient with these kids that are special with special needs. We've watched videos that parents have hid cameras on their kids' dreadlocks.
Yes.
Bwana Yeko aliabusigi mtoto.
Yes.
Kuna time that he was summoned to go to court for abusing one of the kids that he was working with.
What?
If I'm lying, go tell her to bring.
Ururu ururu. Damari Sobira amekuita mara tatu
Tulia Sonkei. Tulia, tulia mbwa wewe. Tulia Sonkei. Shukisha Sonkei. Tunapewa story very delicate hapa.
No, skiza. Nataka I want you to come with the legitimate information.
Nyamaza Sonkei. Hii story ni delicate, eh?
The husband has been summoned to court for abusing the kids that he's working with.
What? What?
Unasikia? Mimi I was protecting that motherfucker, but mmeamua kwenda leo unakuja niambia ati you are a citizen.
Classified messages hizo.
I'm not. Mwambie kwanza watoto wangu walizaliwa US, wake ameleta. Wake will take probably 10 to 20 years to get green card, to get citizenship. Wangu alizaliwa huku. She may get green card.
What?
Yeye atakuwa na green card, atakuwa na citizenship because alidanganya kwa status yake. When Lady J was saying Ann Ayieko lied to be an LGBTQ, awambie akuja confess how did she make it to the US?
No, see, Ayieko already in citizen.
Anakuja hapa kubrag she's a citizen. Citizen, citizen. Huyu Muli is a green card holder, guys. Mimi hata maybe say, let's say sijapata hiyo green card. Most people that I've seen in the US, the one that are wana struggle na wanateseka ni wenye hata wenye wako na kila kitu. The citizens are struggling more than sisi wenye hata hatuna makaratasi, because mimi nilijua ni nini nileta hapa. Nitajituma. I will never sit down and wait for something to be done for me. I will go out there and make it happen. The so-called uncomfortable citizens, they have nothing. Nothing, wanalala kwa streets. Ndio macrackheads. Enda downtown Seattle wamejaa huko, enda jela wamejaa huko. Wenye hawana makaratasi huku ndo wanajituma kushinda wenye. So and if you're coming here to brag with your fat ass that sijui wewe ni citizen, wewe si Mungu akupea na citizen. Mungu alikupata citizenship, hakukupea akili. Alikupea matako kubwa zenye hata huwezi tumia. Kazi yako ni kunyamba nazo, huwezi zipanguza hata vizuri.
Like Bigi, hiyo matako uliitisha juu kuna mahali nilisikia kuelezea ikisemekana uliitisha matako.
Muli, I want you to go ask her to bring an evidence penye nilisha matako.
Yes.
Mimi nilikuwa na address Ann Ayieko kama sistangu. Nikwambie ukweli yenye hutaki kujua leo. Ann Ayieko mimi nilimjua away from Facebook.
Okay.
Tukikatiana Facebook was way back. I'm talking of probably 5, 6 years ago. When I knew her. When she was still new in the US. Me and her, we talked sexually for a period of time, and that was it.
Manake oh wow.
We lost touch.
You talked wait, wait a minute. You talked about sex, yani as in kukatiana.
Yeah, we kind of engage in sexual relationship for a while. But imagine I'm talking of
So that is what huyu Masai kutushikisha mimi hapa.
na ile dildo.
I can't waste my time hapa nikija kuchimba information alafu unaingilia ingilia katikati na Masai.
Sorry, mute, mute, mute.
Una kinembe wewe.
Badala Muli.
Una kinembe kwanza wewe. So okay, nyamaza. Gasia wana wanaume kiongea usiongee. So wewe uli nini?
Nah.
Uli engage in sexual activities in communication with the nini Ayieko, right?
Muli, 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 Muli. I'm talking of 5, 6, 4 years ago.
Yes.
I was young and wild.
Yes.
When I met Ann on Facebook, Ann was akwe, unaona vile sasa kuna matako kubwa. She wasn't like that.
Yes.
Mwambie post video zake za probably 4, 5, 6 years ago. Ann was just she was curvy, dark na mwanya.
Of course hapa.
Tukaongea sometimes, I swear to God, Muli, ningekuletea evidence ni vile hiyo Facebook yangu ya kwanza ilikuwa hacked. Sina hiyo nini, I don't have access to it.
Namba yangu ni Bigi, namba yangu ni ile ile bro.
No, sina hiyo Facebook yangu ya kwanza, nisikize. Nilikuwa na Facebook account tatu.
Okay, niambie.
Nilikuwa na Edna Wanda was my main, which was verified, and then I had Governor Wanda, and then nikakuwa na Eric Wanda Jr. Eric was my son. When I got Governor Wanda, Eric was hacked na sikuwa nini, the first account ilikuwa hacked. The first account, unajua kitu moja mupenda Facebook, by the way, Facebook you can retrieve information so long as uko na hiyo access to your account.
Okay. Yes, you can.
I'll just go type your name, whether umeni block or what, nitapata ile conversation tulikuwa nayo na yeye.
Mimi and Ann, we talked sexually from 6 to 5 years ago.
Exactly.
Unaona, when she was still new in the US, brand new, amefika huku, alikuwa anafanya, I think she was working in kwa hizi ma homes.
Yes.
Hakuwa anafanya hata kazi kwa hizi ma facilities, alikuwa anafanya kazi kwa homes. So we used to spend a lot of time talking to each other on the phone. Hata akikuja hapa danganya, aseme nimechange story, but this is the truth. Tulikuwa tunakaa naye kwa video call, tunaongea, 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 and then for some reason I think we lost touch.
Yeah.
Unasikia?
Okay. So during that period ndo wakati ulikuwa unamwambia matako yake imegrow unaitaka.
No, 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 no.
Because that is what she said. Okay.
Matako yake ilikuja kugrow after nimemeet kwa TikTok.
Okay.
Back in the day alikuwa slim shady. She was just like a new, unajua vile newcomer in the US, she's trying to survive. She's trying to alikuwa fresher.
Fresha, kumbuka alikuwa footballer. Alikuwa footballer.
She's trying to get her way around.
Yeah, fresha, yes.
Mali niliambia na yeko matako yake iligrow. Those were after she lived in the US for probably a year or two.
So now you confirm that what she was saying is true. She said you complimented.
Muli, Muli, just listen to me.
Yes.
Can you fucking listen to me for once?
Okay. I'm listening, motherfucker.
When I met Ayieko in the US, she was already big as she is.
Yes, sir.
Nikupatie history yenye juu. Ann Ayieko alikuja kwa land kwa nani? Kwa ule Mtumba Man. Ann Ayieko started to acting, she landed at Mtumba Man's platform. She was gifting Mtumba Man. Akagift Anabenta na alikuwa hapo time alikuwa na matako kubwa. She was already big.
Okay.
When I met Ann Ayieko on Facebook, she wasn't as big as she was on TikTok.
Correct.
Naongea zile picha zake, check her football pictures. She was a thin lady with mwanya, very pretty, with nyash that is portable,
Yes. With no man.
with no man by then.
But allegedly Mtumba man.
No, Mtumba Man was no, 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 up, susikize kwanza na yeye nakupatia story. So when she came on TikTok, Anna alikuja kwa TikTok, hapo ndio akaanza kuconfuse watu because Anna was throwing lions.
Ah, yeah.
Alianza na Mtumba Man. Guys, if I'm lying, somebody correct me. Alikuja kwanza kurusha kwa alirusha lion kwa Mtumba Man, akaenda kwa Anabenta.
It's true. Yeah.
Mimi by the time nilikuwa na discover Ann, like the time that I was realizing kumbe ndio ule Ann nilikuwa naongea naye from Facebook, ilikuwa alikuja kwangu and I was doing a fundraising for one of my people. Unaona, nilijua hata wewe Muli, that is where you came to me. Nilikuwa nasaidia rafiki yangu alikuwa na shida ya pesa. So Ann came and she was like, yo, ndawatumia $100.
I remember.
So nikauliza, is it the same Ann Ayieko from Facebook? Ndio tukatafutana tukaongea Facebook, tukaongea inbox for a short period of time. Akasema yes, it's me. Na by that time I think alishajua vile TikTok ilikuwa, alikuwa anaruka ruka kwa lives, hakuwa anakaa kwa live moja. Alikuja kwa Mtumba Man, akatoka kwa Mtumba na kwenda kwa Nabenta, akatoka kwa Nabenta akakuja kwangu. Kwangu alipitia by the way, kwangu hata hakuwahi tuma lion. Kwangu alikuja tu akatuma sijui like it was like $100, we were raising money for somebody. Unaelewa? So from there she kept on jumping on people's lives. The next thing was at that time that she came on live, we were planning to fundraise for Henry Budoi. Unasikia? Back then we were rolling as groups.
Muli ulikuwa bado Facebook.
No, hapa ni TikTok, si Facebook.
Nasema Zidadi alikuwa Facebook so haelewi hii story.
No, alikuwa hapa, Zidadi alikuwa amefika, Zidadi alifika before Ann.
Kwani sielewi wewe? Naelewa. Tuendelee.
Zidadi alifika before Ann. So when Ann came in, we were planning to raise money for
Yes, nilifika before one.
Budoi.
Henry Budoi. Na Joje, hebu mute ile part ya kuraise do, ile part ya kuraise do nani, ile part ya kuraise do Zidadi and did what?
Henry Budoi na ule mtoto mwingine pia.
Tulikuwa na groups. Kulikuwa na team Nyako, kulikuwa na team Lady J and then
Bigi, kwani huoni Joy Joy Kenya nakwambia? Sign language.
Atulia, naongea na yeye, it's a birthday. So ngoja nimalize story. So Budoi's fundraising, Anna alipatia bigger figure of amount. Alipatia almost 100K na hakutaka kukuwa associated na group, but even though Lady J ndio alimwelcome. You know, she came through as a Lady J's friend. Unaona akasemaje? Mimi napeana hii pesa, and then she claimed after she realized there was a grouping of people grouping up, aka claim to be as an independent giver. She gave us 100,000. Guys, wenye wanakumbuka mchango ya Henry Budoi. I swear to God, I'm not lying.
Alikuja hapa akapeana pesa, akaclaim to be an independent, akaruka Lady J. Lady J somehow was ashamed because Lady J also paid Nyako. Lady J, we are friends. You came specifically, ulilipa Nyako ndio Nyako kuja hiyo event because kulikuwa na back and forth between Lady J and Nyako at that time.
Yeah.
Muli.
Watu walikuwa wanaenda na groups like I support.
Watu walikuwa wanaenda na groups. Lady J akalipa Nyako, Nyako showed up with attitude. Naelewa Nyako alikuwa na attitude, but then Nyako, if she did not like you back in the days, akulike na atakuonyesha mbele ya watu. Nyako came there kwa hiyo mchango yote na attitude. And Nyako break the ice akasema nililipwa nikuje. Hey! Guys, somebody help me kama nadanganya.
No, guy, hiyo ndo ilikuwa na chai, ilikuwa it
Alipwa.
Basi ilikuwa ni mchango iko na chai.
was too much for us.
Nyako akasemaje? Mimi nililipa nikuje hapa, I did not want to be here.
Ehe.
Yo, Muli kulikuwa na tension. Wewe ni mmekuja juzi.
Tension at the same time pia ule mtoto wa Modhoni Jason kulikuwa
I was there. I was there.
Muli kulikuwa na tension when
Yes, sir.
too much was going on.
Nyako said that. Na unajua hapo ndo Nyako alianza kukuwa na like Nyako had started being followed. People are discovering who Nyako is. You know, her story was interesting. Everybody wanted to listen to her. And alikuwa na hizi flow, ako na views, ako na numbers. Nyako came and embarrassed Lady J. Akasema mimi nililipa nikuje and I came because I was paid to be here. I'm not here because I wanted to be here. Nyako's plan initially ilikuwa nataka kuchanga kwake. Hey guys, mnakumbuka hiyo siku? Maze vitu zilichemka. I've never been.
Tunakumbuka dia. Sasa continue. Sasa huyu Ann Ayieko, tubaki hapo kwa Ann Ayieko.
So Ann Ayieko alikuja, I think Ann Ayieko hakuwa anajua Nyako. Ann Ayieko was still floating. Unaelewa? Ann Ayieko hakujua where to stick her tongue into. So she came in and give her 100K. Mi nikamclaim because everybody wanted a spotlight. When I claimed her, akaniruka. Lady J akamclaim akaruka Lady J. Ana akasemaje? Guys, basi hebu kumbukeni hizi vitu, msifanye msahau. Ana akasema I came here as an independent candidate. Guys, do you guys remember that time? I swear to God, aliruka Lady J akaniruka.
Yeah. Alimruka. But unajua hey, anasimama kivyake.
Akasema yeye amekuja as an kivyake. Na kumbuka that time she was the only one.
Hebu pandisheni Joy Joy.
She was the only one who contributed more money kwa hiyo event. Guys, do you guys remember that shit? Yeye ndiye alikuja akatoa pesa nini?
Kwani Daddy Kush pia anapika chapati?
Yeye ndiye alikuja akatoa pesa mingi. So ana
Sonke, Sonke. Tusikwame hapo kwa nyashi iliombwa. Huyu ni wa moto.
no. Mbona anapendaga distraction? Mbona anasikia story?
Eh, vipi Big Daddy?
So
Nasikiza story. I wonder.
Ana akaturuka Muli.
Sasa kwa ndevu. Wewe nawe siende gym ukatoa kitambi wewe na wewe na unapika. Gosh. Tunapewa story hapa watu wanaonyesha kitambi. Sio vae dera.
No,
Bado kuna mimba bro.
Ah, hata mimi nataka kutoa roho.
Uko na mimba Kush, mambo Kush.
Mimi niko yeah.
Kush. Kush.
Yeah. Ni aje?
Poa sana Kush, mambo.
Mimi niko poa man, nimejaribu kulala usingizi imekosekana bana.
Sasa unakaa Ricky Ross na vile unang'oa. Eh, unarara kabisa.
I know.
Endelea Wanda, Wanda endelea.
So as I was saying,
Yes.
Daddy Kush, unaweza zima kamera yako?
nani nani akasim
Oh,
Ana akakuja akatoa pesa mingi.
Tunakudistract.
Anna was the biggest contributor at that time. She raised over 100, I think alitoa $1,000. $1,000 could be amounted to either 120 or 110 Kenyan thousand shillings. No, most people are just contributing. Naweza kumbuka maizi tulikuwa na wakina ule mkatanyazi anaitwa nani? Guys, do you guys remember that lady who used to cut grass? What's her name? Fuck.
Nani anaitwa huyu mwenye alisaidia alitoa $400,000.
Yeah, huyu mwenye alisaidia.
4,000 nani?
Nas. Cookie Nas.
Eh?
Cookie Nas.
No. Si Cooking Nurse.
Hapana, anaitwa Biden alipotea after alitoa hiyo pesa na
No. Famaga.
Farmer girl.
Farm girl, farm girl.
Farmer girl, farmer's girl, farm girl, yes.
Yeah, farmer's girl, yeah.
Farmer girl. So when we were raising money for Henry, Farmer
Akiwa na brother yake, yes, nakumbuka.
Na bwanake mzungu alituletea nini?
Yeah, ehe.
girl akakuja akatupatia almost, akatupatia sijui, I think Farmer girl was the
Eh, bwanake mzungu alafu
Alitoa $5,000.
second contributor. Yeah, akatoa 5000.
Five, yeah, $5,000 I believe. Yeah.
But Farmer girl yake haikuwa immediately. Ann was like this, instant.
Instant. Yeah.
Anna akaambia Lady J, confirm umetuma pesa. Hapo ndio Anna alianza kugain popularity. But Anna was still floating because Anna wanted a place kuweka kichwa. Alikuwa kwa Lady J, ako kwangu, ako kwa everywhere. Until the time I discovered Nyako. Guys, I will take credit for this whether you guys want it or not. Mimi ndio nilileta Nyako kwa history of presidency. Somebody may have proposed it, but it was my plan for Nyako to be sworn in as president.
Kweli, hiyo nao ni wewe.
That is where nyota ilianzia. Hiyo ndio siku yenye tuliona masimba mingi TikTok. Hiyo ndio siku tuliona the highest coin, and hiyo siku ndio tulifanya nini? Tulijua that a leader does not need to be elected. A leader can be selected. After hiyo nikafanya nini? Watu wakaanza kujoin the cabinet team.
Hata ukakuwa minister.
Nyako, kumbe Nyako was also smart. Nyako alikuwa anaangalia watu wako na nini, watu wako na mboka. Nyako was not just bringing any hungry tigers. Nyako akasema Big Daddy, financial cabinet. Ann Ayieko.
Lakini mlikuwa na ujinga hiyo wakati.
Hapo ndio Ann Ayieko alikuwa selected.
Hii cabinet imepigana, ile ingine inafufuliwa.
Akanoja akaname cabinet. Ehe.
Akaname cabinet. Ann Ayieko, unfortunately or unfortunately, Ann Ayieko akakuwa selected.
Yes.
Hapo ndio selebeani ilianza. And I'm done. The rest is history.
Hapana, tuendelee. Tunafika hapo mahali umesema mambo ya ni nudes. Fika hapo kwa nudes sasa.
No, speaking on news, because this is too long story.
Kwa Yeko. Topic iko kwa Yeko bado.
Ushasema Ann Ayieko ndiye amefanya hiyo kitu. Ama
Songena na wangu.
Nilisema kitu moja and I said it. If Anna loved Anyako the way she seems and portrayed to be Son K, Ann Ayieko was the best person. Ann Ayieko was the second person to hold that thing after the first person that was sent to directly. So if she sambazed it, kwanza alitumia V1s akadanganyana. I think mtu alitumia akamwambia mwambia kutumia tena hujaona vizuri. So she recorded it, akatumia wapi? Akatumia, mimi nasema mimi siwezi kwa mfuko ya mtu. Akatumia Anna Benta the Municipal. Unakumbuka the Municipal?
Yeah. Yeah.
Mpet.
Municipal akatumia nani? Wakina Gigidola na Chinedu. Hapo ndio Kinembe Nyako ilikuwa imesambaa.
Expose.
Muli, the people that first got this shit, if they really love this lady the way they were saying, they would have been able to control the damage.
Yes.
It was Ann Ayieko, wakina Gigidola, Benta Municipal, and the rest of them. Hao ndio walisambaza hiyo kitu more than anybody else.
Na Chinedu.
Wakina Chinedu.
Okay. There's a point hapa unaisahau. Sijui kama you are doing it for the safety of your friend intentionally because you mentioned all other people lakini Meru Pretty hayuko kwa
Wow. Intentionally, yeah.
But my
picture.
Kuna mtu
friend was the
Na wewe ulitumia Meru
utaji.
first person to
Pretty.
Mbona utaji Meru Pretty by the way?
receive it, so
Ah, ah, ngoja nani Sonkei.
I don't need to mention her.
So wewe ulipatia Meru Pretty. Can you confirm that to me?
Nilimpea kama best yangu. Unajua ile tu you have to your friend to see something that you've done. You know, like freaky freaky stuff.
Yeah.
Yeah. And it's very understandable.
Yes. Ah, ah, huyu Sonkei naye. Ehe.
My friend trusted nani? Ann Ayieko. Kumbe vile alipotumiana they were friends.
Yes, because they were friends.
Akutumia alipotumia Ann Ayieko, Ann Ayieko played her akimwambia sijaona nitumie tena.
Yeah. Yes.
Kumbe Ann Ayieko aliambiwa na ule mtu wa kwanza alitumia, enda urecord. Hata akitumia V1s, chukua simu nyingine. Ann Ayieko recorded that shit and she sent it to Benta Municipal. That is the way.
Okay, now alafu Bena Municipal akatuma wakina.
Chinedu. Chinedu sijui alitumia nani? Gigidola, Gigidola, Boscan, Boscan, and that is the way Kinembe kwa kila mahali. I have said it all.
Yeah.
So on that question, kwa sababu hii swali inaipagwa sana. Wewe ulitumia Meru Pretty mlikuwa tu mnaongea kawaida ama she paid for it?
No, no, no. Meru Pretty I will say the truth, nani, Muli.
Just say your truth.
No, MP was my friend, which is she still is.
Okay.
And the length, Muli, the length that I go with friends.
Yes, she is.
Naelewa, if I trust you, but then hata siku regret kwa nilijuaje?
Yes.
Nilijua if worse gets worse, Meru Pretty was one of the people that could be able to get me an attorney.
Now, I would not even be present in court because such things that don't require presence. They will only Molly, I was like, I said the truth. I swear to God, hata sikudidimia siku ya kwanza. Nilisema ukweli, nilisema hey, and I did ABCD na unaelewa? But best yangu hakujua wenye she was trusting ndio alimuuza chini ya basi. So Ann Ayieko was the first people kusambaza kinembe Nyako. If I'm lying, I can cheat can die.
Wa?
We.
Yes, akuja sema nadanganya.
Oh,
Akisema hapa anatangaza uche uche. Meru Pretty nilimtumia V1s. Ann Ayieko kutumia ile V1s ya kwanza akafanya nini?
okay.
Akarecord because she had two phones. So what she did, she recorded the first V1s. Akatumia nani? The municipal.
But better municipal.
Mnakumbuka the municipal?
Tunajua the mstari.
Lakini Bigi, Bigi wewe
Na niko na swali Bigi Zidadi pia kindly after you.
Okay. Haya, ngoja niulize swali alafu utauliza yako after me. Bigi, you said Meru Pretty view once.
Yes.
View once ukisha watch hivi ukishafungua uwaga inajifuta. Labda mimi ni mzee sijui.
Sasa kitu kimoja juu Muli, you're very Muli, listen.
Alafu yeye akatumia
Can you just listen, Muli?
okay.
You're very outdated.
Okay. Yeah.
Watu wajanja ukiwatumia V1s, I make sure I have an extra phone. Unaelewa?
Oh, okay.
So when I'm playing the V1s, na I record na hii simu ingine. I may not have the original copy, but I will have a copy of what you send me.
Okay. Yes.
Unasikiza?
Okay. So that's what they did.
So even though vile Anne was able to play Meru Pretty because Meru Pretty sent her V1s and she recorded with an extra phone akatumia the municipal.
You are Lakini my question is, pia wewe ulitumia Meru Pretty view once.
I sent her V1s, swear to God.
So pia yeye alirecord.
Akurekodi yeye kitu alifanyiwa hivi, nisikize. Meru Pretty was manipulated.
Yeah.
Aliambiwaje? Mwambie kutumia tena because hujaona vizuri and I send it for the second time. Are you getting the same point?
Ah, okay, sawa sawa. Nimekuelewa sasa.
Akatuma mara ya pili. By the way, I swear to God, on this I will forever die with Meru Pretty. Meru Pretty was genuinely showing something to her friend that shocked her as a person.
Yes.
I don't think Meru Pretty meant to hurt Nyako with these stories and nudes. She didn't have that.
So what was shocking? What was shocking? And both the women have their private parts. It's all the same.
No, nani, ni kama Muli saizi.
What was shocking?
Muli, kuna people that you believe in that.
Biggie, can I ask my question now?
Wait, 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 wait. Muli, kuna watu that you believe in that ukiambiwa wamefanya kitu, you say let me see to believe. Unaelewa?
The doubting Thomases, the doubting Thomases.
Exactly, the doubting Thomas. Mtu kama mimi Muli ukiambiwa nimenyonga, you don't even ask questions, unajua uta support hata bila kuona, unasema Big alinyonga, Big ni kinyongi. But ulete mtu wenye una believe in that you trust and believe that this person does not do things anyhowly, utataka kuwa nisemaje?
Yes. Yes.
You'd say let me see the evidence before I can clarify that whatever you're saying is true.
Correct.
So that was the situation.
Can I just say something, Zidadi? It was a question.
So yeah, go ahead. Go ahead.
It was a question, but also umeuliza same question in between. Sasa Biggie, so let's all finish hii kesi ya hii kinembe ya Nyako. The entire Kenyans, 1.7K people, hata mimi nilitumiwa na mtu.
Yeah, itaisha saa hizi zangu.
Si kutumiwa na wewe ama nani. So let's finish this, that you actually send it to one friend ambayo ni Meru Pretty.
I've said that like 20,000 times.
Yes. So let's calculate that around.
I don't
So makosa hata si ya Ann Ayieko hapa.
No, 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 no.
Because na ukumbuke hata nikiwa San Diego huyo Meru Pretty pia ndiye alipeana story yako kuhusu vile unalala kwa gari na watoto wako.
No, don't bring that here.
So no, I'm just trying to explain something hapa. So the entire time
Okay, they're not about me. It's about, can you please stick to the topic?
I get it, Biggie. So let's just underline that part. Ni sawa, Meru Pretty ndiye alikosea hapa.
No, we are not going to underline that part if you're not sticking to the topic. We said one thing. Let's stick to the topic. The topic is one person that we tried.
About, yeah, was about Ann Ayieko. So hii nyingine ilikuwa ile
Exactly.
Yeah.
yeah. Please go back to Ayieko now.
No, sasa mimi sitaki hapo, everything about una complain kuhusu Ann Ayieko is correct.
Hello?
But hiyo part ya Kinembe hapana.
Ni yeye mwenye alitumia ni Meru Priti.
No, no.
So let's pass that topic ama tuache.
Ana yeye hakutumia Meru Priti, wewe usikizi. So you're not fucking listening. Kwani uko kwa class na usikizi mwalimu akifundisha? Anna Ayieko alitumiwa na Meru Priti. So Anna Ayieko was the one who throw all of us under the bus because
No, we are not gonna blame Anna Ayieko on this. No, let's go to the next topic. Wachaneni na hiyo mambo ya kinembe. Ni wewe na Meru Priti tuna laumu going forward on this topic.
Pandisha Jemi.
Period.
Jemi Lukaku.
Hata mimi sikutumiwa na Anna Ayieko, sikutumiwa na wewe.
Happy birthday, George. George, unakuwa na birthday ngapi?
By the way,
Really?
Nakuaga na every 6 months nakuaga na birthday.
Oh, hata unakaka special.
Si mimi nika special ama?
But this is kuna birthday juzi. Why the fuck you have another birthday?
Si ile siku tulikuwa tunakutumia.
Bigi, Bigi nirudishe
By the way, Biggie, na kublock kwa
Wewe bado ni mbili juzi. Eh, bado kwanza by the way, nilikuwa nimesahau. Hata kama siku sikukumbuka by the way.
Unajua kenye tulikuwa tunafaa kufanya leo?
Oh, no, no. Birthday si yako, birthday ni ya huyu. Wife the.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.